Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema Serikali ya Awamu ya Nane inaendelea kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya barabara kwa Unguja na Pemba, ikiwa ni bandari ya Shumba mjini, ili kukuza uchumi kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Amesema hayo katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya Shumba mjini, ikiwa ni mwendelezo wa shamrashamra ya kutimia miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Amesema kukamilika kwa bandari ya Shumba mjini kutapelekea kuimarika kwa huduma za usafiri wa bandarini katika mkoa wa Kaskazini Pemba, kutokana na bandari hiyo kuwa ni kiungo muhimu kati ya bandari ya Tanga na Mombasa, Kenya, jambo litakalowawezesha wananchi kufanya shughuli zao za kiuchumi kwa urahisi zaidi.
Mradi huu una kitu uchumi wanaita multiplier effect, yaani mradi huu una athari nyingi chanya ambazo unakwenda kutusaidia wananchi wa Zanzibar, lakini wananchi wa Pemba, hasa wananchi wa mkoa wa Kaskazini. Lakini bandari hii itatumika na mikoa yote na wananchi wote. Faida kubwa ambazo tutazipata, kwanza ni kurasimishwa bandari hii, itakuwa rasmi, tofauti na waigizaji wetu ambao wametueleza vizuri kuona namna ya kukwepa kuitumia bandari rasmi ili serikali kupata mapato. Kwa hiyo bandari hii, mradi huu ukikamilika, manufaa yake makubwa sana tutaanza kuyapata wananchi wa hapa Shumba, wananchi wa mkoa wa Kaskazini, wananchi wa Pemba na wananchi wa Zanzibar kwa ujumla. Wakandarasi wametuahidi kwamba ikifika tarehe 28 mwezi wa pili, basi mradi huu utakuwa umekamilika na bandari hii itaweza kutumika mapema mwezi wa tatu. Nami nitumie nafasi hii kuwaagiza na kuwakumbusha tena wajitahidi sana kukamilisha ahadi yao hii, ili bandari hii tunaihitaji na tunahitaji tuifungue rasmi. Mheshimiwa Rais aje aifungue ili wananchi sasa zile kazi ziweze kutumika rasmi na wanashumba, wana Micheweni, wana Kaskazini, wana Pemba na Wazanzibari wote tuweze kuitumia bandari hii sasa kwa uhakika zaidi.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed amesema wizara yake itaendelea na ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa bandari, viwanja vya ndege na bandari Unguja na Pemba ili kukuza uchumi wa nchi.
Sasa bandari ya Shumba imeshafikia asilimia 85 ya ujenzi wake. Itakuwa na faida kubwa sana kwa wanashumba, lakini na kwa Pemba kwa ujumla. Itafungua korido nyingine ya biashara Mombasa, Tanga. Na Mheshimiwa, kwa maelekezo yenu tayari boti mbili za mwendo kasi zinajengwa hivi sasa kule Goa, India. Malipo ya mwanzo yameshafanyika, boti hizo zimo katika hatua ya ujenzi, zitakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 650 kila moja, na tunatarajia zitakuwa zinatoka Dar es Salaam, Unguja, kuja zake Pemba mpaka hapa Shumba na kuelekea Mombasa na Tanga.
Akisoma taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Habiba Hassan Omar amesema ujenzi wa bandari ya Shumba mjini hadi kukamilika kwake utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 5 zitakazotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo itawanufaisha zaidi ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kukuza uchumi wa mkoa huo.
Ujenzi wa bandari ya Shumba ulianza rasmi mwezi Juni 2022 na ulitarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024. Hivyo mkandarasi kwa sasa anamalizia hatua ndogo ndogo zilizobakia kukamilisha ujenzi wa bandari hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkandarasi wa bandari hii ni kampuni ya Convex Engineering Smart Solution na msimamizi wa ujenzi ni kampuni ya Anova Consultants Company Limited kutoka Dar es Salaam. Mradi huu hadi kukamilika kwake unategemewa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 772 laki 5 elfu 6 mia 880 ikijumuisha ongezeko la thamani.
Hadi kufikia muda huu tayari mkandarasi ameshalipwa bilioni 4 92,026,860, ambayo ni sawa na asilimia 71 ya fedha iliyotumika.
Zena Saidi, ASAM Online TV.